Hata ukiwa ni mwanamke ni mzuri kiasi gani, una umbile la mvuto namna gani, ila ukiwa unamdharau mwanaume unayekuwa unaishi naye, nakwambia utajuta hiyo ndoa siku zote. Utakosa furaha katika maisha yako. Unajua, mpaka ikiwa imefika wakati mwanaume ameamua akuchukue akuweke ndani, alikuwa na dhamira nzuri sana na alikuwa anakupenda sana, lakini ule upendo unaweza ukapungua kila inapoitwa leo kulingana na yale matendo ambayo unayafanya. Kwa hiyo tabia ulionayo na jinsi ambavyo maisha yako unayaendesha ndiyo ambayo yatasababisha uendelee kustawi katika ndoa, uendelee kuifurahia ndoa, uendelee kujisikia raha katika ndoa. Kwa hiyo sikiliza, kama imefika wakati umeolewa na mwanaume umekuwa naye, kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho unakihitaji katika mahusiano, anza kumpenda. Hilo ndio kitu cha muhimu sana. Ukiona mpaka imefika stage mwanaume amekuchukua amekuweka ndani, kitu cha kwanza kabisa anza kumpenda yule mwanaume wako. Kwa hiyo unapokuwa unampenda yule mwanaume wako, ule upendo utakufanya ujisikie raha kila unapomuona. Lakini ukiwa unamchukia, utakapokuwa unamuona utakuwa unaumia, utakapokuwa unamuona utakuwa unajisikia vibaya, utakapokuwa unamuona utakuwa unakosa raha, na ile hali ya kukosa raha ndiyo ambayo itakufanya usipate raha na usijisikie furaha katika maisha yako. Hiyo katika maisha yako anza kubadilisha mtazamo uliokuwa nao. Mwanaume unayeishi naye ndio mwanaume unayepaswa kumpenda na kumheshimu. Niseme hivi kuwa asante sana kwa kutazama video hii, na Mwenyezi Mungu akubariki.